Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, leo ikiwa ni siku ya Umoja wa Mataifa ya usalama wa chakula duniani, tutaelekea nchini Tanzania kuangazia swala hilo. Na katika mashinani hii leo tutabisha hodi shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF. Kwa hivyo karibu na usiende mbali. Mwezi Juni mwaka 2021, mimi ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye television wa shirika katika nchi mbalimbali. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo, ikiwa ni siku ya Umoja Mataifa ya usalama wa chakula duniani, ikimulika mnyororo mzima wa upatikanaji wa chakula salama kwa afya kuanzia mashambani mpaka mlaji wa mwisho. Tutaenda nchini Tanzania kuzungumza na wadau wa mnyororo huo, lakini kwanza ni habari kwa ufupi na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Ingawa katika muongo mmoja uliopita idadi kubwa ya watu duniani wamepata fursa nishati ya umeme kuliko wakati mwingine wowote, katika ukanda wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, idadi ya watu wasio na nishati hiyo imeongezeka. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya iliyotolewa leo na mashirika ya kimataifa likiwemo la Umoja wa Mataifa la nguvu za atomic IAEA, shirika la kimataifa linalohusika na nishati jadidifu IRENA, idara ya Umoja wa Mataifa ya uchumi na maendeleo DESA, na Benki ya Dunia na shirika la afya duniani WHO. Ripoti hiyo inayofuatilia hatua zilizopigwa katika utimizaji wa lengo namba 7 la maendeleo endelevu linalohusika na masuala ya nishati imeonya kwamba endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa katika maeneo yenye upungufu mkubwa wa nishati hiyo ya umeme, basi dunia haitoweza kutimiza lengo la kuhakikisha fursa ya kuwa na nishati ya gharama nafuu, ya kuaminika na endelevu kwa wote ifikapo mwaka 2030. Ripoti mpya mbili zilizotolewa leo na Umoja wa Mataifa zimesema lazima kipaumbele kitolewe katika mikakati ya kujikwamua na janga la korona au COVID-19 kwa makundi yaliyo hatarini zaidi nchini Iraq, wakiwemo wanawake, vijana na wakimbizi wa ndani, ili kuhakikisha ujumuishwaji na uendelevu katika kujikwamua huko. Ripoti hizo zilizotolewa kwa pamoja na mashirika ya Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo Duniani UNDP, shirika la makazi la Umoja wa Mataifa UN Habitat na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM zimetokana na utafiti ulioangalia athari za COVID-19 katika masuala ya kiuchumi na kijamii na maisha katika ngazi ya kaya, ukijikita zaidi kwenye makundi hayo yaliyo hatarini ya wanawake, vijana, watoto, watu wenye ulemavu na jamii zilizotawanywa. Ripoti pia imeangalia mazingira ya mijini na vijijini na kuangalia athari katika ngazi ya serikali ya shirikisho la Iraq na jimbo la Kurdistan. Na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP leo limekaribisha msaada wa euro milioni 37 kutoka kwa Muungano wa Ulaya kusaidia masuala ya kibinadamu nchini Yemen, ikiwemo kutoa msaada wa dharura wa chakula kukabiliana na ongezeko kubwa la kutokuwepo kwa uhakika wa chakula ambalo limeacha mamilioni ya watu katika nchi hiyo kwenye hatihati ya baa la njaa. Fedha hizo za msaada zitaruhusu WFP kuendelea kushughulikia mahitaji ya haraka kwa watu karibu milioni 13 kwa kugawa chakula na fedha taslimu. Nusu ya watu wote nchini Yemen hawawezi kumudu mahitaji ya msingi ya chakula, wakati huu ambapo vita vya zaidi ya miaka 6 vimetawanya mamilioni ya watu, kusambaratisha maisha yao na kuathiri vibaya uchumi wa taifa hilo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Punde katika mashinani tutaelekea nchini Tanzania. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika duniani kote, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula FAO limesema iwapo chakula anachokula mlaji wa mwisho kimepitia kwenye namna yoyote inayoweza kuhatarisha usalama wake, ikiwemo kupata magonjwa, basi hicho hakistahili kuitwa chakula. Nchini Tanzania, Ahimidiwe Olotu kutoka kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini DaresSalaam amezungumza na wafanyabiashara na wananchi wa kawaida kufahamu, je, wanafanya nini kujihakikishia usalama wa chakula chao kila siku.
Kwa majina naitwa Suleimani Abdalla Kiondo, ni makamu mwenyekiti wa soko la Kinondoni Mtambani. Kama ulivyouliza usalama wa vyakula, ni kwamba sisi viongozi tunatia msisitizo wa kuwakumbusha wafanyabiashara, lakini kwa utaratibu wa kiserikali kuna maafisa afya mpaka kwenye mtaa. Wapo maafisa afya ambao kwa kila siku wanapita, soko linakaguliwa, maafisa afya nao vile vile wanapita kujiridhisha. Na vile vile soko letu la Kinondoni Mtambani ni soko ambalo huwa wafanyabiashara wanaenda kupointi biashara. Hapa hapoingiza, hata ukiona kwenye meza unaweza ukakuta embe bovu, unaweza ukakuta ndizi mbovu, kwa sababu wafanyabiashara sisi tunaenda kupointi, tunaenda kuchukua kwenye masoko makubwa. Ukiona hapa mtu kanunua mchele, ujue kaenda kuchukua kwenye yale masoko ya jumla, labda Tandale, Mwananyamala. Kwa hiyo biashara za hapa asilimia kubwa wafanyabiashara hapa tunaenda kupointi kwenye masoko makubwa. Kwa hiyo kuhusu usafi tunazingatia kwa kukumbushwa na serikali, ambao kuna maafisa afya kama nilivyokuambia wanapita.
Pengine maafisa afya hao ni vitu gani mara nyingi wanakuwa wanavifanya hususan katika kuhakikisha vyakula kama vya nafaka vinakidhi mahitaji? Pengine kuna ile changamoto ya swala la sumu kuvu waga inazungumziwa kwenye masuala ya vyakula, nafaka hizi, mahindi. Wanapima pengine kujua kwamba ubora inakidhi vigezo vyenyewe kwa walaji wetu.
Ninavyofahamu mimi ni kwamba biashara kama biashara unapoenda kuichukua, wale maafisa afya wanavyopita, mimi ninaongea hapa ni kiongozi, nipo hapa, lakini wale maafisa afya wanavyopita huwa wanatoa elimu. Hata anavyomkuta mtu ameweka kitu, mfano unga, mchele, anahakikisha kwamba kitu kile kikute katika mazingira ambayo rafiki. Kwa hiyo naongea kitu ambacho serikali kama serikali imeweka mikakati ya kujua kwamba afya ndio ni jambo la msingi. Ndio maana wakaweka mpaka maafisa afya wa kata, maafisa afya. Ninavyokuambia ni kwamba hata ungekuja juzi ungekuta hapa, hata ukiingia kwenye swala la choo unakuta afisa afya anapita, anaangalia kweli usafi unakidhi. Ni vitu ambavyo wanatukumbusha. Uzuri wenyewe ni kwamba wanapita hapa, tuko kwenye kata, wanapita. Sisi viongozi wa soko tunashikilia ile elimu asio tunaopewa na afisa afya. Sisi tunakuwa, mimi ni kiongozi lakini ni mfanyabiashara vile vile, lazima niwe nawakumbusha wafanyabiashara wenzangu, sababu akikukuta afisa afya huko katika mazingira mabaya, kujitetea itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo huwa usafi tuna kitu ambacho cha msingi na tunaushikilia vizuri.
Kwa hiyo ni kwa vipi mnahakikisha usafi, kuhakikisha kwamba afya za wateja wenu zinakuwa salama zaidi?
Asanteni sana. Mimi naitwa Ana Mtema. Hapa ni soko la Mtambani. Sisi tuko vizuri kwa usafi. Kwanza mitaro yetu kila wiki inafanyiwa usafi, hii iliyopo hapa. Halafu sisi wenyewe tukileta bidhaa zetu tunahakikisha tunaziosha, tunazipanga kwenye nafasi inayotakiwa na tunajitahidi kwa hilo.
Mnachagua vipi kwa mfano nyanya, vitunguu hivi, kuhakikisha kwamba mnapoenda kuvichagua mnajua kabisa vitakuwa vina ubora na ni vizuri kiafya kwa watu kutumia? Mnachagua vipi? Mnaenda mashambani au mnachagua vipi?
Sawa, sisi shamba letu ni nini hapo Ilala Boma sokoni. Tukienda pale tunanunua boksi kama boksi, tukija hapa tunapembua, tunatoa masala tunaweka pembeni, tunachukua nyanya nzima tunaziweka, tunazifuta, tunaziosha, tunazifuta, zinakuwa kwenye ubora. Na hoho na kila kitu, vitunguu tunavipanga kama vilivyo, lakini hoho, karoti, nini tunaviweka kwenye mifuko au tunaweka kwenye usafi unaotakiwa na kebichi.
Hebu jitambulishe, unaitwa nani na vile vile huduma unazionaje hapa?
Mimi naitwa Veronica Michael.
Soko liko vizuri, soko safi, halina shida, na wanabiashara kama hivyo unawaona wako vizuri, hamna shida.
Ubora wa chakula unachonunua huku, viazi pengine hivi ambavyo unavinunua hapa vipo vipi?
Viko vizuri, visafi. Maana kuna kipindi labda vile kipindi cha mvua mvua ndo vinakuwa kidogo viazi vinaharibika haribika. Lakini sasa hivi viazi vikavu visafi.
Pengine hujawahi kukutana na changamoto ya kununua viazi pengine au nyanya ukakuta zimeharibika, na wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya.
Labda unaweza ukatuelezea ilikuwaje?
Kama hivi mtu unaweza ukamwambia kama hizi hapa hizi na kwa ni nyanya za masaro. Kwa hiyo mwingine unanunua nyanya nzuri anakuchanganyia na masaro. Kwa hiyo ukifika nyumbani unazikuta zile masaro na wewe ukumwambia niekee masaro.
Masalu ni nyanya za aina gani?
Ndio hizi hapa.
Zipoje? Unaweza ukazieleza?
Yaani zimepondeka pondeka, nyingine zinakuwa zinafunza. Ndio.
Pengine kwa siku ambayo ulipata huduma kama hiyo ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya. Maana nilikuwa nishatoa hela yangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwenye swala la usafi katika soko hili na masoko mengine, ni kitu gani ambacho ungependa kiboreshwe ili kuboresha pengine bidhaa zetu na vyakula? Unajua tunalisha na watoto na familia zetu na sisi. Ungependa ni kitu gani kiboreshwe na unazungumziaje hili swala?
Mimi naona vitu vyote vipo sawa hapa sokoni.
Kwanza jina langu ni Simba Hamisi Milambo na hapa tulipokuwepo ni Oysterbay Shopping Center.
Tuambie ni kwa namna gani, na leo ni siku ya usalama wa chakula duniani. Na je, sasa hapa mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnatoa huduma na mnauza matunda yenu pamoja na bidhaa mbalimbali za chakula katika njia ambayo ni ya usafi na usalama zaidi?
Ndio hapa huwa tunafanya usafi kila inapofika asubuhi na huwa kama mchana tutafanya pia usafi, na jioni huwa tunasafisha na kuangalia ambayo ipi imeharibika, ipi mbovu na nini, na baadhi ya matunda mengine ambayo unajua yanahitaji kidogo uyaoshe kama ametoka shamba kwa ajili ya usalama zaidi wa wateja, kuondoa bakteria na nini na nini, ndio hivi mkubwa.
Wengine wateja wanazungumziaje huduma zenu na matunda yenu pamoja na ni matunda gani hapa yanapatikana vile vile, unaweza ukatueleza labda, hebu tueleze.
Wateja huwa hawana tatizo na wanafurahi sana na huduma zetu wanazozipata, maana huwa wanapata strawberry, sweet melon, avocado, ndizi, kama hivi unavyoona mananasi, ma watermelon yale, yani yote yako safi na apples, yani wanapata. Hizi ndo faida kubwa tunaolizika nao, hawatoi malalamiko.
Unadhani ni kitu gani wafanyabiashara wengine pengine ambao wanatoa huduma kama hizi wanapaswa kuhakikisha, hususan katika siku hii ambayo tunaadhimisha siku ya usalama wa chakula, ili kuboresha afya pia za walaji?
Cha kuwashauri vizuri zaidi, wawe makini na vile watakavyovichukua na wawe wanaviangalia muda wote kwa kusafisha, maana hao wenzetu hiki ndo kitu wanapenda sana. Wakikuta usafi kama hivi pasafi, mari wakishika mandhari nzuri, huwa wanapenda sana, ndo kinachowavutia zaidi.
Na pengine mnachaguaje kujua haya matunda ni masafi, haya matunda ni yako vizuri, hayana kemikali nyingi ambayo ni pengine inaweza ikaathiri walaji? Mnajuaje kwamba haya ni matunda ni mazuri au nyanya hii ni nzuri au karoti hii ni nzuri? Mnajuaje? Unaweza ukaelezea zaidi kwa kuyataja pia.
Sawa, uzuri wangu zaidi kama machungwa ama nyanya ama embe ama nini, huwa napenda kufuata shamba kabisa Lushoto. Kwa kile kitu nakuwa na uhakika nacho, yani kimemwagiliwa, ile Kiswahili tunasema.
Ujumbe wako labda kwa kumalizia, ujumbe wako kwa wakulima vile vile ambao pengine wanatumia kemikali nyingi katika kulima na pengine inaathiri mazao, pengine mambo kama hayo, hususan kwenu nyinyi kama wafanyabiashara.
Hususani kwa sisi wafanyabiashara, cha kuwashauri sana wakulima wapunguze zile kemikali nyingi kwenye matunda, mboga mboga na nini. Hii inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuweka dawa nyingi, inakuwa ina asili sana yale matunda, hata mtu akila mwenyewe yani inapoteza testa, unajua. Yani inapoteza testa kabisa.
Shukrani sana Ahimidiwe Olotu kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa katika mashinani tuungane na afisa wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF nchini Tanzania akielezea shughuli za shirika hilo. Kwanza anajitambulisha.
Abraham Byamungu ni afisa uwekezaji mwandamizi Kutoka shirika la UNCDF, UnitedNations Capital Development Fund, ambalo ni shirika la Umoja wa Mataifa la mitaji na uwekezaji.
Pia wote tu pamoja katika jengo hili. Kumbuka ni wiki ya mazingira na tuko hapa katika jengo hili. Tunakaribisha wananchi wote kutembelea mabanda na kujifunza jinsi gani ya kutunza mazingira.
Shirika letu la UNCDF liko hapa Tanzania kwa siku nyingi kuanzia miaka ya 1980.
Sasa hivi tayari tunaye Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Mipango ya Mazingira, namaanisha Mheshimiwa Solomon Jafo yupo, mtakuwa mnatembea katika mabanda.
Kazi zetu sisi ni shirika la Umoja wa Mataifa ambalo lina dhamana ya uwekezaji. Tunafanya kazi katika maeneo mbalimbali kuwezesha miradi ya sekta binafsi na ya kiserikali ambayo inasaidia katika kuleta mabadiliko na kubadilisha hali za maisha za jamii katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania.
Karibuni sana.
Shukran sana Abraham Byamungu kwa ujumbe huo. Nami sina budi kuagana nawe hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na pia makala. Na tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia siku njema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.